Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda. Kaunda alifikwa na mauti jana Alhamis tarehe 17 Juni 2021 mjini Lusaka, Zambia. Taarifa iliyotolewa leo Ijumaa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, imesema katika kipindi hicho cha maombolezo bendera zote zitapepea nusu mlingoti. Aidha, Rais Samia ametuma salamu za rambirambi kwa Rais wa Zambia Edgar Chagwa Lungu, familia ya marehemu na wananchi wote wa Zambia kwa kumpoteza kiongozi wao. Rais Samia amemtaja hayati Kaunda kuwa miongoni mwa viongozi mahiri na jasiri kuwahi kutokea barani Afrika. Wakati wa uhai wake alitoa mchango mkubwa kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika kwa kushirikiana na viongozi wengine akiwemo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vilevile hayati Kaunda alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Tanzania itamkumbuka hayati Kaunda kwa mchango wake katika kukuza uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa yetu mawili, ambao uliwezesha kutekelezwa kwa miradi mikubwa ya kimikakati ikiwemo mamlaka ya reli kati ya Tanzania na Zambia TAZARA na bomba la kusafirisha mafuta TAZAMA. Hayati Kaunda alikuwa rais wa Zambia kwa miaka 27 kuanzia tarehe 24 Oktoba mwaka 1964 hadi tarehe 2 Novemba mwaka 1991. Alizaliwa tarehe 28 Aprili mwaka 1924. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.